Bwana, leo tupo stendi kabisa ya Kinyerezi hapa.
Ndo maana yake.
Fuata Kupa, msanii mwigizaji mwenyewe. Leo atatusimulia kisa chake alichoingizwa mjini na matapeli ama wale wajanja wajanja wa tauni.
Wajanja wa tauni.
Wajanja wa tauni. Leo bwana, msikilizaji wa Sibuka FM 94.5 anataka kusikiliza full story kutoka kwa Kupa. Wanakufuatilia kitambo sana. Je, wanajiuliza, je, Kupa shakupigwaga? Leo huyu hapa huyu.
Bana, nipende kuambia kwanza hakunaga kitu kizuri niseme kwamba mi kwanza ni mzaliwa Dar es Salaam. Mi mtu wa Dar es Salaam hapa hapa. Pia nimeshiriki sana mchezo wa Bongo Dar es Salaam na Dude. Sheria ule mchezo kwanza lazima uwe umepigwa, kama haujapigwa uwe una visa vya kupigwa ili uishi, kwa sababu unajua mnavyokuwa kwenye grupu ili na wewe uonekane mtu, kwa maana ya kwamba hata malipo yako yanaenda sawa, lazima uwe na unachangia story. Bila kuchangia story maana yake wewe unabebwa, na kama unabebwa uwe na kiwango kweli kweli. Kama una kiwango maana yake kesho kesho kutwa watu wanakutema.
Yes.
Sasa kwenye Bongo Dar es Salaam lengo letu lilikuwa ni hili hili la kuelimisha watu kwenye namna ya upigwaji, unapigwaje. Visa ni vingi. Lakini mimi kisa changu bwana kilikuwa ni cha kuchekesha, cha kuhuzunisha, lakini Mungu alibariki umjini ulinisaidia. Ilikuwaje? Mimi babangu na mamangu walitengana. Mama alikuwa anaishi Manzese, baba anaishi Vingunguti. Mimi kwetu ni Vingunguti.
Ndio.
Sasa ilikuwa mimi namtoroka mzee naenda zangu Manzese kwa Maza. Sasa nilikuwa ni mdogo sana. Nazungumzia kwenye miaka 7, 8.
Ndio.
Umeona, umo. Sasa nimeshatoroka vizuri Vingunguti, najua nimekariri, yaani naelewa kwamba kipindi kile lazima route hadi route lazima upande gari mbili.
Gari mbili.
Kwa hiyo natoka Vingunguti lazima niende Kariakoo, Kariakoo ndo niende Manzese.
Ndio.
Sasa babangu mimi alikuwa ni meneja masoko Kariakoo.
Meneja masoko?
Masoko Kariakoo. Ofisi yake mpaka leo naijua chini Kariakoo Shimoni kule.
Shimoni mule.
Mimi babangu alikuwa mambo ya nyanya vitunguu tununui. Yeye akienda ushuru wa kwanza anachukua vile vitu. Kwa hiyo unakuta wale wafanyakazi wakimuona tu mipango haijakaa sawa mfukoni, mzee vipi mzee Makupa, wanampa nyanya, vitunguu, ndizi. Sisi tukija nyumbani tunabunya. Sasa nimefika Kariakoo Msimbazi.
Kariakoo Msimbazi.
Baada ya kufika Msimbazi Kongo ndo tunashuka kwa ajili ya kuja Msimbazi. Ukimaliza kituo cha Msimbazi mbele ndo magari ya Manzese. Sasa nakuja, unajua tena utoto, ushamba na nini. Niko njiani natembea karibu na kituo nivuke upande wa pili, yani kituo cha polisi. Sasa nivuke upande wa pili. Ile nataka kuvuka tu honi. Yani si unajua unaenda hivi afu unarudi. Honi bebe. Ile bebe kuna mtu akatokea, mjomba utagongwa mjomba. Na mimi nikatoka, ndio, mjomba. Nikajaa.
Ukapagawa.
Sasa ile kupagawa nikajua ni mjomba wangu. Umeona? Mjomba unaenda wapi mjomba? Umeona? Nikamwambia, mjomba mimi naenda kwa mama. Aya. Ehe, sasa huku mjini vipi? Kumbe wakati mimi najieleza ndo nampa yule mipango.
Unampa mipango.
Umeona? Nikamwambia, mimi naenda kwa mama Manzese bana. Sasa ndo sasa mjomba, wewe unaenda kwa mama uniambii mimi mjomba, unakuja huku mjini hivi mjomba. Emlete huo mzigo nikusaidie. Mimi nikavua haraka nikampa mjomba.
Ukampa mjomba.
Nikampa mjomba wangu bwana nisaidie tuende kwa mama. Sasa mjomba mimi nakupeleka kwa mamako. Umeona? Mimi mama nimemwacha anafanya shughuli zake. Ni dada yangu mimi yule mjomba. Nikamwambia mjomba mimi naenda nimetoroka kwa baba. Mimi najua mjomba.
Jombi.
Bana nikatulia nikaona hapa nishapata mtu sasa mimi nafika kwa mama kia ulaini. Nimechukua mzigo wangu nimempa, sina wasiwasi. Mjomba akaniambia twenze tu hivi mjomba. Kwanza unaonekana hujanywa chai. Maki ilikuwa mapema kama saa 3 asubuhi. Nikamwambia mjomba mimi sijanywa chai. Twende hivi. Unaambiwa. Kumbe mjomba lengo lake ni ule mfuko wangu.
Ndio.
Kweli bwana. Tap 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 tap. Sasa tunapoenda tunaenda Kariakoo. Naambia mjomba, mbona tunaenda hivi? Anambia mjomba huku ndo chai zipo mjomba, twende ukapate. Tunarudi Kariakoo ndani Shimoni sasa. Kariakoo sokoni kabisa.
Mzee kule.
Sasa kule mimi najua ni kwa mzee. Sasa mjomba mbona anipeleka kwa mzee kama ananienda kunikamatisha? Anambia mjomba asende kwa babako, we twende tukanywe chai alafu tunaondoka. Tumeenda pa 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 kufika pale, anambia sikia mjomba. Huku kama tukutana na babako. Sikia, wewe nisubiri hapa. Umeona bwana? Mimi nikaonana na babako chap, alafu nikija hapo tunaondoka mjomba.
Bwana we, picha inaanzia hapo.
Picha linaanzia pale. Nikasema ehe, kama ni mambo kwenda kuonana na baba huyu atanirudisha. Sasa mimi sitaki kwenda kuonana na baba. Poa mjomba. Mimi nikasubiri. Kumbuka mjomba ana mfuko wangu.
Umeona bwana, tena nina rasketi, ina nguo, ina hela zangu nimeweka.
Kiasi gani kilikuwa mle kwenye
Bwana, 50,000. Kwa kipindi kile ilikuwa ni hela nyingi sana. Kumbuka nimeiba pia kwa dingi.
Ah,
Umeona bwana, nimeiba hela kwa dingi, nirudi zangu kwa mazi. Fresh. Kwa hiyo mjomba kati ya kikoba hapa kanikalisha kwenye ngazi zile mle ndani kutoka juu Kariakoo, kuna ngazi unashuka afu ndo unaingia Kariakoo shimoni.
Ndio.
Nikakaa pale, mimi namsubiri mjomba.
Mjomba.
Unaambiwa mjomba kazunguka tap dakika 5, simuoni mjomba.
Mjomba.
Akili ikacheza, mjomba anaongea nini na baba muda wote? Haiwezekani. Unaambiwa nimedua. Sasa watu wanapita, wao wanasubiri nini? Unajua watu wako mchaka mchaka Kariakoo, mchaka mchaka. Bwana nikashuka shap. Unaambiwa nikapita mle lakini chap kusudi dingi asinione. Natoka nje sasa nimekaa hivi namtafuta mjomba.
Jombi.
Mjomba sikumuona.
Mjomba.
Nimerudi tena mpaka Msimbazi kituoni, mjomba sikumuona.
Mjomba.
Kasema mjomba huyu, mjomba imekuaje? Kwa hasira nilitoka zangu pale sina kitu mpaka Manzese kwa mguu. Nafika pale Kutoka Kariakoo hiyo mpaka Manzese, hiyo ndo yani hakuna kitu kinaniuma dai kama hiyo mpaka leo.
Wewe, kutoka Kariakoo.
Huwa na hadisiaga huku unacheka, lakini nakumbuka kweli ndo yale lazima mjini uingizwe tu.
Ndio maana tumekufuata mjini shule kupata story kama hii.
Bana, nimetoka pale mimi nimefika kwa Maza. Unaambiwa niko hoi bin Taban. Maza Maza alivyoniangalia tu akajua huyu sio salama.
Jasho linakutoka.
Unajua mzazi na mtoto.
Mzazi ni mzazi.
Wewe una nini? Nikamwambia kwanza nishatoroka kwa mzee. Umetoroka kwa babako? Kwa nini? Ah, mimi nataka kukaa huko. Haya, mbona umekuja bila nguo? Kaambia hapo hapo sasa. Nguo anakuja nazo mjomba.
Kwenye bila nguo. Bwana wewe.
Uwezi amini, naambia mama, nguo anakuja nazo mjomba.
Bwana Mjomba.
Sasa mama ananiuliza hivyo.
Kakake na mama yako.
Ananiuliza hivyo, yuko na kaka zangu, majirani, unajua hiyo. Unasema? Nguo anakuja nazo mjomba. Watu walicheka sana. Tutajie mjomba gani? Ndo picha linapoanza.
Mjomba
Mjomba mimi simjui. Yaani kitendo kile tu watu wakaniambia umeibiwa. Yaani kumbe natoka zangu kule mpaka nakuja mimi na imani mjomba atanikuta home.
Atanikuta home.
Unaambiwa, naambiwa hapa sasa wewe umeibiwa.
Ah?
Naambia hapana.
Umeingizwa mjini.
Nikaambia hapana mama, mjomba mimi kanidaka, nitaka nigongwe na gari. Kanidaka mjomba.
Kariakoo kati.
Na tumepotezana tu kwa sababu najua kaenda kuongea na dingi. Bwana. Watu wanacheka vibaya mno. Kile anavyopiga ile story watu wanacheka.
Watu wanacheka baada ya kukuhurumia.
Yaani watu baadaye kunihurumia, watu wanacheka wao. Sasa nawauliza nyinyi mnacheka nini? Ambio, bwana, wewe kupa. Wewe uone kama hiyo story ni kwamba umeibiwa. Wewe unakutanaje na mjomba tu ghafla, mtu mjomba unamkabidhi mfuko wako, mwisho wa siku sahi kule Kariakoo mjaonana unasema nakuja nyumbani. Kweli? Jina umjui, nini umjui? Nikaambia bwana, ni mjomba, kaniita mimi mjomba. Ndio maana neno mjomba nalipenda vibaya kwa sababu kwanza linanikumbusha zamani, pili lilifanya nikawa mjinga, alafu sasa hivi ndo mjanja ujue. Maana sasa hizi sasa hivi ndo mjanja.
Mjinga wa zamani, sasa hivi ndo
Kuna siku yani huwezi amini kwenye lile tukio Maza ananiuliza kulikuwa na nguo na nini, labda viatu. Nikamwambia kulikuwa kuna nguo na hela 50,000. Yaani pale pale mama alichokifanya badala ya kunichapa akanikumbatia tu akasema basi nitakupa hiyo 50,000.